Very stubborn man, maana alisema hata waelezea vile aliota. Kimera rĩu niĩ kai haha niĩ nĩ ndotire kĩroto ũmũthĩ na nikashtuka sana. Sasa nataka mnielezee ndoto hii imemaanisha nini. Na makĩmwĩra atĩrĩrĩ, si tuelezee vile uliota ndivyo tukuelezee. Kasema hapana, ndivyo nijue ni ukweli kabisa, lazima mnielezee niliota nini na vile ndoto inamaanisha. Bwana apewe sifa. Na akasema msipo nielezea hivyo, harĩ andũ metegũkorwo na ngingo. Kuna watu shingo itakuwa separated with their bodies. Bwana apewe sifa. Magikiuga atĩrĩrĩ, arĩ aragũri, arogi, the wizards, the whoever's, wote mpaka wenye wanamshauri wote hapo. Hakuna mtu ambaye amewahi sema kitu kama hiyo. Hakuna hata mfalme hata mmoja ambaye amewahi sema ati anataka kuelezewa aliota nini, ndivyo sasa alafu aelezewe maana ya ndoto. Bwana apewe sifa. Wakamjibu wakamwelezea ya kwamba ambao wanao uwezo wa kujua kile mtu alichokiota, labda miungu, na hiyo miungu haiishi hapa. Bwana apewe sifa. Aya nĩ arogi maugaga hau, Mwathani arogocwo. Haha Danieli ndarĩ aroka, Mwathani aroneneha. So they don't have a wisdom. Hawa ni watu tu wa dunia wenye wako hapa, andũ a thĩ, mũndũ wa thĩ, mtu asiyeelewa, mtu asiyejua wokovu ni nini. So the idea is no nganga icio cingĩmenya, ithuĩ tũtingĩmenya. Mwathani arogocwo. So they had no idea, tungejuaje ndoto linamaanisha nini? Kama ambavyo sisi saa zingine unaota unashangaa kiroto kiu gĩkugaga atĩa, unashangaa what was the meaning of this dream. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Unajishangaa ndoto tu very funny yenye haieleweki. Unajua kuna ndoto zenye ziko so direct na zingine ziko very complicated. Ukiamka unashangaa inamaanisha nini. Bwana apewe sifa. And so mfalme akatoa order akasema mathiĩ moragwo angĩkorwo matingĩmenya. Nginya a Danieli ho mataranĩirio ho. Mwathani arogocwo.
Baada ya
King kutoa order waende wauawe kama hawatajua. Danieli ndivyo aliomba favor and he obtained favor from God. Akapewa nafasi. And Daniel, in this concept tunapata Daniel was wise to know that Mungu anaweza akajua ambayo mfalme aliota. Bwana apewe sifa. And so from verse 18 utapata Danieli, he told them to pray to God of heaven for mercy and to ask him to explain the mystery to them so that they would not be killed along with other advisors in Babylon. Bwana apewe sifa. Akimera akira wenzake atiriri, tuhoe Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciake rĩ, atũiguĩre tha tumenye kĩrĩa mũthamaki arotire. Mwathani arogocwo. Ona nyingĩ tũkĩmenye gũtaũra kĩroto kĩu. Bwana apewe sifa. Na noguo magĩkire, wakaenda mbele za Bwana wakamuomba Bwana. Mwathani arogocwo.
Na Bwana wa mbinguni akajibu.
You are on the wrong way, you are on the wrong path. Wakati umeota ndoto ukakosa tafsiri yake, ama ukapata ndoto ambayo unaona this is a bad thing yenye huwezi taka ifanyike. Unajua kuna ndoto zenye ni vitu zenye hatuwezi taka zifanyike, kama yenye nimewashuhudia hapa. Bwana apewe sifa. Sasa ningekaa hivyo tu ninyamaze, ama tushie tucheke, tuseme hiyo ni kitu haiwezi fanyika. Bwana apewe sifa. Lakini tunapata mtumishi wa Bwana Danieli hapa akafahamu ya kwamba God is merciful. He is full of knowledge. He is full of wisdom. Bwana apewe sifa. Anaweza kunielezea, anaweza kunipa tafsiri ya neno, anaweza kunipa tafsiri ya hili ndoto. Bwana apewe sifa. Haha niho mahonokeire.
Ati Ngai akirehe vision. Vision tulisema inakupataga tu, si lazima ukuwe umelala. Unakuwaga uko unawake. Yenye umelala, that is a dream. Bwana apewe sifa. Mwathani arogocwo. So akapata a vision. Hapa tunaona Mungu wa mbinguni ana uwezo wa kutuelezea ndoto zetu. Na most of, kuna wakati tumeongea na brother yangu hapa Mwangi, we were talking about the same things. Ati sisi tunaotanga tu and you don't even ask for God, what does this mean, my father? Bwana apewe sifa. Unaota tu, you don't bother yourself. Even you don't bother to know what it means. Bwana apewe sifa. But ukienda kwa Biblia, unapata watu wengi wameota, walirudi pale kwa Mungu kutaka kujua what does this mean. Bwana atukuzwe. Bwana apewe sifa. Tukiweza angalia hadithi ya Yusufu, ndiye ameota sana kwa Biblia. Unapata aliota mara mingi. Anaota sijui familia imemuinamia. Anaota nini ingine? Anaota jua na mwezi, aliota jua na mwezi zikimuinamia. Akaota nini ingine? Mwathani agocwo. Nasikia akaota hiyo hiyo yenye mumesema. Bwana apewe sifa. Akarudi, zikajirudia ndoto mingi. Bwana apewe sifa. Ukiangalia katika maisha yake, zile ndoto zilikuja kutimia. Bwana apewe sifa. Which means dreams are very spiritual. Dreams are very. Bwana apewe sifa. So wakati mwingine tunajiuliza, unajipata ati ya kwamba unaomba unasema Ngai ndakuhoya unjokeri na kiroto. Ngai agucokerie na kiroto. Mwathani arogocwo. Ati Ngai ndĩrahoya angĩkorwo ũyũ nĩwe ndĩrenda niĩ kũrota. Mwathani arogocwo. Tufungue katika 1 Samuel 28 verse 6. Ati unasema wakati mwingine si huwa tunajipata kwa hizo mavitu. Maybe mavijana na madems wenye wanataka kupata wachuba. Unaomba Mungu, Mungu nyoni kiroto-inĩ. Nionyeshe.
Sasa hiyo ametafuta tayari.
Na shetani akikuja akuonyeshe. Bwana apewe sifa. Alafu kama vile Mashari anasema unaomba na umeshatafuta. Unajua mawazo, si tulisema kuna ndoto za mawazo. So unaota chenye wewe unataka. Alafu unasema ni mu. Bwana apewe sifa. In 1 Samuel, kwa ambao wenye tunajipata kwa vitu kama hizo, tusomee 1 Samuel 28 verse 6. Tuone mtu mmoja mwenye alisema mambo kama hiyo yenye tunasemanga, Ngai tuonie iroto-inĩ. Ngai nyonia harĩa batiĩ gũthiĩ gwaka. Umefika hapo?
Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii.
Bwana apewe sifa. Unapata hapa Saul alikuwa katika vita. Na nienda akũria Ngai. Rĩu arenda Ngai oke amũrotithie. Let me tell you. Mungu ananeneaga mwenye anataka. Bwana apewe sifa. He doesn't follow your commands. He doesn't.